Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katika video yetu ya leo tutazungumzia kuosha mikono katika Uislamu, hand washing. Sasa katika janga hili la coronavirus COVID-19, tutaona wataalamu wa kiafya watuambia katika precautions ambazo kwamba tunafaa kuchukua ni kwa mtu aoshe mikono yake mara kwa mara, aidha kwa maji na sabuni ama kwa vyovyote ambapo muhimu ni aoshe mikono yake mara kwa mara. Je, Uislamu umezungumza nini kuhusu kuosha mikono? Uislamu kwa kuwa ni dini ambayo kwamba ni takatifu, dini ambayo kwamba imekuja kwa maslaha ya wanadamu, kwa mambo kwamba ni mazuri kwa wao katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu wa baadaye, haikuwa ni yenye kuacha jambo muhimu kama la kuosha mkono bila kupatia mwelekezo. Kama tunafahamu kama wanadamu, mikono yetu hasa viganja viwili vya mkono ni viungo ambavyo kwamba vinatumika sana katika mwili wetu. Ukitaka kula unakula na mkono, ukitaka kupeana kitu unapeana na mkono, ukitaka kujikuna katika mwili wako unajikuna na mkono, ukitaka kuosha kitu unaosha na mkono, ukitaka kuingia haja ndogo haja kubwa unajisafisha kutumia mkono. Almuhim, mkono ni kiungo ambacho kwamba kina activities nyingi katika maisha yetu ya kila leo. Kwa hivyo mkono huu ambao kwamba activities zake ni nyingi, ukitaka kufanya kazi wafanya kupitia mkono. Yaani katika kutuma riziki unatumia mkono, katika kujisafisha unatumia mkono, katika hali tofauti tofauti mikono yatumika. Sasa huku mkono kutumika na katika hali zake nyingi hizi, Uislamu umekatoa mwelekezo namna gani mikono haya ambayo kwamba many times inakuwa inashika huku na huku, kutunga usafi wake umuhimu wake ni vipi? Ndio tukaona katika Uislamu Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea ibada ya udhu, ambapo kwamba kwa siku tunawekewa swala tano na kila swala before kuingia katika swala tumewekewa udhu. Akatuambia kwenye Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, kuwa tunapoinuka kutoka kuswali tumeamrishwa tuoshe nyuso zetu, mikono yetu mpaka kwenye visukusuku, tuoshe, tupanguze na kichwa, tuoshe na maguu yetu. Kwa hivyo tumeletewa kwa kuosha mikono ni katika lazima kwa siku mara tano kwa uchache. Kisha Uislamu hakuacha hapo katika Qur'ani peke yake. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam zapokewa kwa hadithi kuwa yeye alikuwa akitawadha istawkafa thalathan, aosha viganja vyake vya mikono kabla hajaanza ule udhu wake. Hapo kwamba katika udhu tayari kuna kuosha mikono, lakini kabla hajaanza udhu wake Mtume sallam alikuwa akiosha viganja vyake vya mkono mara tatu kwanza, kama kwa njia ya kupendekeza, na akatuhimiza Waislamu kabla kutawadha tuoshe viganja vya mkono mara tatu. Pili, katika unapoinuka asubuhi, Mtume sallam katika hadithi ametupa mwelekezo, unapoinuka asubuhi, mtu anapoinuka asubuhi asiingize viganja vyake vya mikono katika chombo cha maji kabla kwanza hajaosha mikono yake mara tatu. Kabla kwanza hajaosha mikono mara tatu. Kwa hivyo ni kwanza uoshe mikono mara tatu, alafu baada ya hapo ndo uanze utie mikono katika, kwa sababu akasema Mtume sallam, hujui mkono wako umelala wapi. Usiku mzima umelala, hujui umeshika wapi pachafu wapi pasafi. Ndio akaambiwa ukiamka kwanza mikono yako yaoshe. Kisha katika hadithi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatuatia tu hapo hapo. Katika kuosha mikono pia akatupa mwelekezo zaidi, akasema katika hadithi zingine zinazoelezwa kwa khisal fitra, kwa mtu mambo matano ama 10 bora Muislamu afanye. Tukaambiwa kwa mtu asafishe barajim zake. Barajim ni hizi joints katika vidole, kwa sababu mara nyingine za kuwa zimekunjika ikawa uchafu wakaa. Tukaambiwa mtu asafishe barajim zake. Isitoshe, kwa kuwa Mtume sallam afahamu kuwa mtu kucha zake zikiwa ndefu zinaweza kubeba germs, zinaweza kubeba nini virus. Tukaambiwa kuwa mtu asiache kucha zake zikawa ndefu. Tukahimizwa katika dini ya Kiislamu kila mara kukata kucha kwa sababu kuprotect kutokamana na germs na aina zote za uchafu. Isitoshe, Mtume sallam akatuwekea pia sunna katika kuosha mikono wakati wa kutawadha, na katika nyingine kufanya takhlil asabi, yani unapoosha mikono yani uoshe na kwa nyuma, yani kufanya hivi takhlil, pande huko ufanye hivi, na vile vile katika vidole vya mguu kufanya takhlil, yani kupitisha vidole baina ya vidole vingine katika mikono na miguu, kwa ni sunna. Na hii leo ukiangalia video ambayo imetengezwa na World Health Organization ambapo kwamba wanatueleza namna gani mtu aweza kuosha mikono yake kwa njia nzuri, namna ni hiyo hiyo. Kwa hivyo ilmu ambayo kwamba imekuja modern science Baada ya Mtume miaka 1400 kutueleza umuhimu wa kuosha mikono na sunna zake na namna zake, modern science yaja leo kuonyesha kuwa kweli katika kuosha mikono, kuosha joints, kusugua vidole, kupitisha juu ya vidole, zote hizi ni katika namna za kuhifadhi mtu mikono yake na germs. Angalia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tusijitambe unapoingia haja, usitumie mkono wa kulia, utumie mkono wa kushoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu mkono wa kulia watumia kula chakula, watumia kunwa, bali sana unaenda katika mdomo wako. Sasa ukiwa ule mkono washika uchafu ambao kwamba una germs, kisha ule mkono uje ushike nao mdomoni, utakuwa ni sahali kuwa infected. Ndio tukaekewa mkono wa kulia kazi zake tofauti na mkono wa kushoto kazi zake tofauti. Ikiwa mkono wa kushoto wako utashika virus, utashika germs, basi mkono wa kulia uwe ni khas katika kula na katika mengine. Na hadithi tofauti tofauti Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza namna gani mtu aweza kuosha mikono yake na kutuhimiza. Tukaekewa kuoga. Katika kuoga lazima uoshe mwili wako wote na mikono pia ataosheka. Bali mengine sisi masahaba hawakuyafahamu maana yake kwa ndani, sisi leo ndio tuyaona. Sisi tumeona hakuna maji, tuambiwa tufanye tayammum, yani dry ablution, kwa kufanya tayammum panguza uso na mikono. Tumeambiwa ikiwa najisi ya nguruwe ama mbwa katika kutohirisha mara moja kwa mchanga. Madaktari na wanasayansi wathibitisha kuwa mchanga inasaidia pia kuua germs. Yani inashika mara moja germs, ikitoa ule mchanga atoka na germs zingine, inasaidia kuua germs, inasaidia kutoa germs na virus katika mwili. Kwa hivyo sisi tushikane na sunna yetu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wataalamu yani wa kimataifa wameweka World Hand Washing Day ambapo kwamba ni tarehe 15 Oktoba. Yani hand washing day ya mwaka ya katika ulimwengu mzima wanasherehekea siku ya kuosha mikono tarehe 15 Oktoba. Sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 1400 iliyopita ametuwekea kuosha mkono asubuhi, ukiamka uoshe mkono mara tatu. Akatuwekea kwa siku mara tano kila swala uoshe mikono, kando na zile swala zingine. Akatuwekea bali wewe Muislamu kila mara uhakikisha utembea na udhu. Sasa ikiwa wewe Muislamu kila mara utembea na udhu wako, ukiharibu kwa udhu waenda tena kuosha mkono, ni automatically si rahisi kupatikana na virus aina yote. Kwa hivyo sisi maafa tunayoyapata, balaa tunazopata ni kunapokaa mbali na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukitaka maongofu, tukitaka uongofu, tukitaka kufaulu maisha ya dunia na akhera, tushikamane na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kwa hivyo tumfuate Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam na tufanye bidii tufuate sunna zake. Hadithi muhimu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tutanabaisha katika hadithi pia tuambia, yoyote atakayelala usiku na hakuosha mikono, yani amekula chakula akalala bila kuosha mikono, yani kwa maana katika mkono wake kuna mabaki ya chakula, basi akiamka akipatikana na jambo lolote, fala yalumanna la nafsa, usijilaumu isipokuwa nafsi yako. Kwa sababu gani? Ushaambiwa katika kula pia Mtume kwa kana yatawadda au kabla, yani kwa kabla kula na baada ya kula akitawadha. Kutawadha maana yake akiosha mkono. Udhu katika lugha ya Kiarabu, katika lugha literally kutawadha ni kuosha kiungo. Kwa hivyo Mtume alikuwa kabla kula akiosha mikono na after kula akiosha mikono. Hasa Mtume akatuambia ikiwa mtu atalala bila kuosha mikono na ashakula, kitakachompata asijilaumu isipokuwa nafsi yake. Kwa hivyo ashatupatia mwelekezo, kabla ya kula tuoshe mikono, baada ya kula, kwa sababu usije ukala mkono wako na germs. Baada ya kula yale mabaki ya chakula, wanasayansi wasema ikibaki leo hutoa osha, yale mabaki yaweza kuwa absorb ndani, zile germs zikaingia na mwili ikasababisha maradhi kama ya baras, mbalanga na mengine. Kwa hivyo tufuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuoshe mikono kila wakati. Sasa imekuja coronavirus. Ikiwa wewe kweli wafuata sunna za Mtume, si rahisi kuambukizika. Kwa hivyo tushike sunna za Mtume katika kuosha mikono ukiamka asubuhi, katika swala mara tano, na pamoja na sunna za kufanya takhlil, kupitisha vidole juu ya vidole, tukate kucha, barajim, hizi joints za vidole tuzioshe vizuri. Wewe ukiangalia video aliyoiweka World Health Organization na sunna alizotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali sunna za Mtume imeeleza usafi aina zaidi, na hii si lingine isipokuwa kuthibitisha kwa dini ya Uislamu, dini ya haki, dini ambayo kwamba yakubaliana na maslah na jambo mambo kwamba ni mema kwa wanadamu katika dunia yao na akhira yao. Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.